Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 28 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako kwa kina, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Kwenye habari zilizopewa kipaumbele linaanza na habari inayosema madereva walia urasimu uhakiki vyeti vya polisi. Madereva walia urasimu uhakiki vyeti vya polisi. Hiyo ni habari kurasa wa mbele wa gazeti lako la Nipashe. Lakini mbaroni tuhuma za kuwakata vichwa mama na mwanae. Mtu mmoja mbaroni tuhuma za kuwakata vichwa mama na mwanae. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina kwenye kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari kubwa inayosema maumivu nauli za mabasi kupanda. Maumivu nauli za mabasi kupanda. Daladala safari ndefu za pewa siku 14 za pingamizi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Ina habari kwa kina ndani ya gazeti lako la Nipashe na ni habari kubwa iliyochukua nafasi kubwa kwenye gazeti la Nipashe. Lakini bado kuna habari inayosema tusingoe jino unaongeza tatizo. Tusingoe jino ni kuongeza tatizo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini waasisi wasimulia walivyoibua sheria makosa kujamiiana. Waasisi wasimulia walivyoibua sheria makosa kujamiiana. Hiyo ni miaka 36 ya TAMWA. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Makonda asema Gekul ataadhibiwa na CCM kwa kigezo. Gekul ataadhibiwa na CCM kwa kigezo. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo na burudani kwenye gazeti lako la Nipashe, inaanza na habari inayosema Gamondi ataka nidhamu kuivaa Al Ahly Jumamosi. Gamondi ataka nidhamu kuivaa Al Ahly Jumamosi. Lakini bado kuna habari inayosema Jwaneng Wydad kuamua hatma wa kukatwa na Simba. Wachezaji uongozi wakubaliana kuelekea dirisha dogo, huku kocha Benchikha akitua. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo na burudani. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Newcastle kutupa ndoano Saudia. Newcastle kutupa ndoano Saudia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Nipashe. Lakini kuachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika serikali ya kwama kielelezo cha video cha kataliwa kortini. Serikali ya kwama kielelezo cha video cha kataliwa kortini. Lakini bado wanasheria wajipanga kumfungulia kesi mbili Gekul, CCM yatia neno. Huyu ni naibu waziri ambaye ametolewa madarakani ambaye ni mbunge, anaona tuhuma za udhalilishaji. Wanasheria sasa wajipanga kumfungulia kesi mbili Gekul, CCM yatia neno. Lakini ripoti ya watia hatiani watumishi kifo cha mjamzito Handeni. Ripoti ya watia hatiani hatia ya watumishi kifo cha mjamzito Handeni. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini bado kuna habari inayosema makali ya nauli za mabasi daladala. Hii ndio habari ambayo imeshika vichwa vingi vya habari kwenye magazeti nchini Tanzania. Ni ongezeko la nauli za mabasi na daladala. Lakini LATRA yapitisha nauli za mabasi kwenda mikoani daladala kuanzia Desemba 8, 2023. Kupaa gharama za uendeshaji mafuta vyatajwa, huku wachumi na wadau waonya mfumuko wa bei, ukali wa maisha. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Ni vyombo vyote vya usafiri vya majini pamoja na ardhini vyote vyapandishwa nauli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini tukiachana na gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Dira na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika Dr. Biteko ataka tume ya mipango kushirikisha wananchi uandaaji dira ya taifa 2050. Dr. Biteko ataka tume ya mipango kushirikisha wananchi uandaaji dira ya taifa 2050. Lakini Oryx Gas NMB kushirikiana kusambaza mitungi ya gesi nchini. Lakini TMDA watolea ufafanuzi wa dawa za Carbotox. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini mama na mtoto wauawa kwa kukatwa vichwa Ulanga. Mama na mtoto wauawa kwa kukatwa vichwa Ulanga. Rais Samia kuongeza vikao vya CCM. Rais Samia kuongoza vikao vya CCM, kumradhi. Hiyo ni habari inayosema Rais Samia kuongoza vikao vya CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa pili, inaendelea kwa kina kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini RATA yatangaza kupanda kwa nauli za daladala mabasi.
LATRA yatangaza kupanda kwa nauli za daladala na mabasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa wa mbele. Lakini kwenye michezo gazeti lako la Dira linaandika Tanzania itundika Uganda 1-0 michuano ya CECAFA Under 18 Kenya. Tanzania itundika Uganda 1-0 michuano ya CECAFA Under 18 Kenya. Lakini Yanga izindua Baka Day. Yanga yazindua Baka Day huku akikwambia unavaa msuli. Hiyo ndio Baka Day wakiwa Zanzibar. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini Mwakinyo amshukuru Rais Samia kwa kufunguliwa. Mwakinyo amshukuru Rais Samia kwa kufunguliwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. NHC yaunga mkono kazi za sanaa. Hiyo ni shirika la nyumba Tanzania yaunga mkono kazi za sanaa. Tukiachana gazeti lako la Dira, tuangazie gazeti lako la Mwanaspoti asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Katwila hali ni mbaya. Hiyo ni gazeti la Mwanaspoti. Gazeti lako la michezo linasema Katwila hali ni mbaya. Yanga iliomba mastaa watatu Simba. Yanga iliomba mastaa watatu Simba. Hawa wasepe wabaki. Hiyo ni gazeti lako la Mwanaspoti likionyesha baadhi ya wachezaji ambao wanatakiwa wasepe na wengine wabaki. Nasema hawa wasepe na wengine wabaki. Mambo matano ya Benchikha Simba. Mambo matano ya Benchikha Simba. Lakini Yanga yaja na mkakati mpya. Lomalisa Gamondi wafunguka. Yanga yaja na mkakati mpya, Lomalisa Gamondi wafunguka. Lakini bado kuna habari inayosema Premier sasa haina mwenyewe. Hiyo ni Premier League, hiyo ni habari ya kimataifa, sasa haina mwenyewe. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mwanaspoti. Lakini bado inaonekana kwenye gazeti la Mwanaspoti kurasa wa mbele kuna wachezaji wa Simba ambao wametiliwa tiki ya kubaki na wengine kuondoka, ambao wanatakiwa kuondoka akiwemo Saidin Ntibazonkiza, lakini wa kubaki ni Inonga. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Majira kwa asubuhi ya leo, na lenyewe kuna habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema Januari yapokea nakala za hati ya mabalozi. Januari yapokea nakala za hati za mabalozi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini bado kuna habari inayosema Ummy atoa uamuzi kifo cha mjamzito na kichanga. Huyo ni waziri wa afya Ummy Mwalimu atoa uamuzi kifo cha mjamzito na kichanga. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini bado kuna habari kubwa ya CCM yamzungumzia hatima ya Gekul. CCM yamzungumzia hatima ya Gekul. Huyu ni aliyekuwa naibu waziri ambaye ni mbunge aliyetuhumiwa kwa kufanya unyanyasaji na siku chache kutolewa madarakani na Rais Samia Suluhu. Sasa CCM yamzungumzia hatima yake. Lakini Rata yatangaza nauli mpya za daladala. LATRA yatangaza nauli mpya za daladala. NMB na Oryx Tanzania wazindua moto mkali bei poa kukopesha gesi ya kupikia. Hiyo ni habari huko kina ukurasa wa 8. Lakini hatima ya Gekul ni ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Viongozi wa dini wakunwa na Samia wasema uamuzi sakata la Gekul utakomesha kiburi cha wanasiasa. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini wanawake 25 kurekebishwa maumbile. Wanawake 25 kurekebishwa maumbile. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 wa gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa wa nyuma wa michezo na burudani kwenye gazeti la Majira linaandika Ibrahim Bacca atwishwa mikoba kuimaliza Al Ahly. Ibrahim Bacca atwishwa mikoba kuimaliza Al Ahly. Desemba 2 ni Baka Day kwa Mkapa. Zipa ZRA wazindua kuipa kiburi Yanga. Zipa na ZRA yazindua kuipa kiburi Yanga. Wachezaji Simba wawaomba radhi mashabiki. Wachezaji Simba wawaomba radhi mashabiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za michezo. Lakini tukiangazia gazeti lako la Tanzania leo na lenye kwenye habari kubwa siku ya leo Jumanne ya Novemba 28, ambalo gazeti lako la Tanzania leo linatupa habari kubwa inayosema Samia alivyoipiku WB miaka 75 kwa uunganishaji umeme. Samia alivyoipiku WB miaka 75 kwa uunganishaji umeme. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini maambukizi ya malaria yapungua Tabora mjini. LATRA kuichimba dawa, LATRA kuchimba dawa dakika 20 mabasi yote. LATRA kuchimba dawa ni dakika 20 mabasi yote. Uamuzi mgumu wa Rais Samia. Kuna nini tena? Uamuzi mgumu wa Rais Samia, atuma salamu zito kwa viongozi. Wadau wavunja ukimya wasema. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini mtu mmoja mbaroni Kumchinja mama mtoto kuondoka na vichwa vyao. Mtu mmoja akafanya ukatili mama kuchinja mtoto na mama yake na kuondoka na vichwa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kuna habari kubwa inayosema vifo vya ajali vya mabasi Lindi vyafikia 15. Huu ni msiba mzito, vifo vya ajali ya basi Lindi vyafikia 15. Lakini nauli za daladala mabasi za panda. Hiyo ni habari kubwa kwenye magazeti nchini Tanzania, nauli za daladala mabasi za panda. Gazeti lako la Tanzania inakuletea nauli zote. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kurasa za nyuma za michezo kwenye gazeti ya Tanzania leo linaanza na habari inayosema gazeti ya Tanzania leo latoa milioni 5 Upendo Super Cup. Hili ni gazeti ya Tanzania leo latoa milioni 5 Upendo Super Cup. Tamasha la U Comedy Show la Fana IFM. Tamasha la U Comedy Show la Fana IFM. Lakini Mwakinyo sasa huru kupanda ulingoni. Ni baada ya kufunguliwa kutoka kwenye kifungo kizito. Sasa Mwakinyo huru kupanda ulingoni. Lakini kuna habari inayosema Singida Fountain Gate ya tinga 8 bora bara. Singida Fountain Gate ya tinga 8 bora bara. Huyu ni Benchikha ahesabu saa kutua da. Huyu ni kocha mpya wa Simba Sport Club. Benchikha ahesabu sasa kutua da. Lakini Baka Day mkakati kuiua Al Ahly. Hii ni Baka Day lakini ni mkakati maalum wa kuiua Al Ahly. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania leo. Lakini tukiachana gazeti la Tanzania leo kwenye kurasa wa michezo, tuangazie sasa gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa kwa asubuhi ya leo. Linaanza na habari inayosema Makonda, uimara wa chama ni vikao na taarifa. Makonda asema uimara wa chama ni vikao na taarifa. Atangaza kufanyika mkutano mkuu wa halmashauri kuu CCM. Atangaza kufanyika mkutano mkuu wa halmashauri kuu CCM. Chama pia kujadili sakata mbunge Gekul, wanaharakati waendelea kuchagiza. Chama pia kujadili sakata la mbunge Gekul, wanaharakati waendelea kuchagiza. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Bashungwa awatoa hofu wananchi Mpwapwa. Bashungwa awatoa hofu wananchi Mpwapwa. Aweka wazi serikali ipo mbioni kusaini mkataba ujenzi wa barabara ya Kongwa. Aweka wazi serikali ipo mbioni kusaini mkataba wa ujenzi barabara ya Kongwa Mpwapwa yenye urefu wa kilomita 32. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari, inaendelea ukurasa wa 32. Lakini Biteko ataka miradi inayofadhiliwa ifuatiliwe na kufanyiwa tathmini. Mama na mwanawe wauawa kwa kuchinjwa mkoani Morogoro. LATRA yatangaza nauli mpya za daladala na mabasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia kwenye michezo kwenye gazeti la Mwanahabari inaanza na habari kubwa inayosema Hassan Mwakinyo afunguliwa. Gazeti lako la Mwanahabari inaanza na habari inayosema Hassan Mwakinyo afunguliwa. Yanga yazindua Baka Day kukipiga dhidi ya Al Ahly. Yanga yazindua Baka Day kukipiga dhidi ya Al Ahly. Tanzania yaichapa Uganda 1-0 michuano ya CECAFA Under 18 Kenya. Engineer Hersi awapa ng'ombe wazee wa Yanga Zanzibar. Engineer Hersi awapa ng'ombe wazee wa Yanga Zanzibar. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti la Mwanahabari. Lakini tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema LATRA yatangaza bei mpya daladala ya mabasi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga, inaendelea ukurasa wa 3. Lakini ripoti ya baini uzembe mtaalamu wa dawa za usingizi kifo cha mjamzito. Ripoti ya baini uzembe mtaalamu wa dawa za usingizi kifo cha mjamzito. Uzalishaji holela vifungashio wafanyiwa usingizi NEMC. Uzalishaji holela vifungashio wainyima usingizi NEMC. Kumradhi, hii ni uzalishaji holela wa vifungashio wa mnyima usingizi NEMC. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini habari kubwa ni Rais Samia kuongoza vikao vya CCM. Habari kubwa ni Rais Samia kuongoza vikao vya CCM. Gekul akalia kutikavu ndani ya chama. Bungeni wanaharakati wakimjia juu kwa ukatili. Lakini Paulo Makonda asema CCM inaendelea na taratibu zake za kiuchunguzi na ukweli ikibainika hatua zitachukuliwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini Dr. Biteko aitaka tume ya mipango kushirikisha wananchi kupanga mipango ya nchi. Dr. Biteko ataka tume ya mipango kushirikisha wananchi kupanga mipango ya nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye michezo gazeti la Wamachinga linaandika Kagere yafunga Singida ya ichapa Coastal Union 2-1 Liti. Kagere yafunga Singida ya ichapa Coastal Union 2-1 Liti.
Lakini bado kuna habari ya Mwakinyo kufunguliwa, amshukuru Rais Samia, Waziri Ndumbaro. Hiyo ni habari. Mwakinyo kutoka kifungoni cha kutokupigana, mshukuru Rais Samia Suluhu Hassan na Waziri Ndumbaro. Lakini Simba wafanya kikao cha bodi na wachezaji. Ni hali bado tete ndani ya wekundu wa Msimbazi, wafanya kikao cha wachezaji na bodi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kwenye kurasa za michezo. Lakini tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari kubwa inayosema kikao halmashauri kuu kamati kuu CCM kufanyika Dar. Huyo ni Makonda. Habari inaendelea ukurasa wa pili. Lakini asema maandalizi yake yote yamekamilika. Dr. Biteko, tume ya mipango shirikisheni wananchi. Huyo ni naibu waziri mkuu asema tume ya mipango shirikisheni wananchi kwenye uandaaji wa dira ya maendeleo ya taifa. Ataka miradi inayohifadhiliwa na wadau wa maendeleo pia ifuatiliwe na kufanyiwa tathmini. Awaasa maafisa mipango kutembea kifua mbele, waoni wadau muhimu serikalini. Agiza watoe elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa kutoa maoni kwa ajili ya maendeleo ya nchi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini kuna habari inasema barabara kuunganishwa Kongwa Mpwapwa kuwekwa lami. Barabara kuunganisha Kongwa Mpwapwa kuwekwa lami. Huyo ni waziri wa ujenzi Innocent Bashungwa asema serikali ipo mbioni kusaini mkataba wa ujenzi huo wa kilomita 32. Asema hayo kwa njia ya simu alipotakiwa kutoa ufafanuzi kwa mwenyekiti wa UWT Mary Chatanda wakati akiongea na wananchi wilayani Mpwapwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania. Lakini kwenye michezo, gazeti ya Tanzania Yetu inaandika beki Yanga yazindua Baka Day. Yanga yazindua Baka Day ikijiandaa kuikabili Al Ahly. Yanga yazindua Baka Day ikijiandaa kuikabili Al Ahly. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la michezo, gazeti ya Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Lakini kimataifa, Chelsea kumvuta Victor Osimhen. Chelsea kumvuta Victor Osimhen huku beki Ian Maatsen kuondoka Chelsea. Beki Ian Maatsen kuondoka Chelsea. Manchester City wamtaka Barco. Manchester City wamtaka Barco. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kwenye kurasa za michezo. Na gazeti ya Tanzania Yetu ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.